Kuna wakati mwingine unachelewa, kuna wakati mwingine huoni mageuzi, huoni mabadiliko, kwa sababu Mungu anataka usione mabadiliko, usione mageuzi. Ndio maana kuna jambo ambalo inaitwa usiache mchawi kuu. Mungu ameshaona utakapopata mtoto kuna shangazi muwanga mchawi, dakika hiyo hiyo atamnyakua yule mtoto, atakufa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu atachelewa usipate, atafunga usipate mtoto kwa sababu kuna Farao anayetafuta nini? Mtoto. Mungu atafanya usipate ile gari kwa sababu ashaona. Sawa? Mungu atafanya usipate yule mke kwa sababu ashaona. Kwa atachelewesha tu kidogo ili yule adui asambaratike, apotee, ndipo afanyeje? Aachilie kile kitu. Maana yake nini? Si kila kuchelewa ni mapepo, catch fire, kamata moto, kufa kwa moto. Kuchelewa kwingine Mungu anamependa ufanyeje? Kuchelewa kwingine Mungu anataka amependa mwenyewe uchelewe kwa sababu zake mwenyewe. Amekataa mabadiliko asije katika maisha kwa sababu zake. In fact, mawazo yake sio mawazo yetu. Unaelewa hicho kitu? Wala njia zake sio njia zetu. Kwa yeye ana mawazo yake mwenyewe. Wewe unaweza unaomba hey, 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 hey. Mizimu kamata, kumbe ni yeye. Ni kweli wakati mwingine tunatamani vitu viwahi, vikimbie haraka, vifanyike haraka. Tena vikichelewa mioyo inauma. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa nini vimechelewa? Unajua ni vizuri tukaomba mizimu inayotuchelewesha, catch fire, laana, hey, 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 kamata moto. Lakini mwisho wa siku ikiwa ni mapenzi ya Mungu, tumwambie Mungu la kwako lisimame. Inawezekana wanakucheka, inawezekana wanaona hufai. Kama ni mapenzi ya Mungu, just relax, tutapita katikati yao. Lakini usiache kupiga. Piga mizimu sana, piga laana sana, piga vinyamkela wachawi wa wanga, piga sana, piga asubuhi, piga jioni. Kama ni mapenzi ya Mungu, yabaki ni yenyewe sasa. Kama Mungu nakusubiri wewe. Najua upande wa pili nishamaliza. Akifungua hamnaga kuchelewa. Hivi unaelewa? Kuna mtu hapa miaka miwili, mwaka mmoja ujao, mwaka huu unaisha, unayo nyumba yako katika jina la Yesu. Nakwambia mwaka huu utaisha, utakuwa na kiwanja chako katika jina la Yesu. Wacha nikwambie vizuri. Inawezekana sasa hivi unalia hata ile ya kula hamna. Si kama mnaelewa? Lakini Mungu anaweza akang'oa kwako kiwiki, mwaka huu kaisha, unacho kiwanja na umejenga tayari. Sioni wivu kwa wewe kufanya hivyo. No, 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 ni wakati wako. Ni wakati. Kuna mtu anatakiwa afe ili umuone Bwana. Kuna mtu anatakiwa atoweke mbele yako ili umuone Bwana. Kuna mtu anatakiwa afutike kama upepo pia, afutike mbele yako. Wale marafiki si unawapenda sana. Wakati mwingine anatakiwa waondolewe kwa ili umuone. Kuna wakati mwingine wale majirani anatakiwa waondolewe kwa ili umuone. Na Mungu anasubiri hilo. Mungu anasubiri hilo. Kwa sababu akileta zile baraka, maidia wataziua. Akileta ile biashara kufanikiwa, watakuua. Asubuhi mapema majambazi watakuja watakutundika risasi. Ndio maana saa nyingine anasubiri mwenyewe. Kuna wakati uliokubalika na Bwana. Na wakati uliokubalika na Bwana ndio huu hapa.